Eh? We. We, Mama Ken. Mama Ken. Mama Ken. Kwani hawa watu walienda wapi hawa watu? Mama Ken. Haya. Yaani ulikuwa tu bado ndani ya nyumba.
Yeah. Ni nini unasumbua mlango?
Kusumbua mlango mimi naitana wewe uniitiki.
Unaitana wapi? Uingie wapi?
Usiniingie wapi? Kwani nimekuja wapi?
Wewe unasikia nikisema nini?
Nasema ufungue mlango.
Sifungui.
Kwa nini?
Rudi kwenye umetoka.
Ati nirudi kwa nimetoka?
Yes.
Kwani hapa ni kwa nani?
Sijui ni kwangu.
Mama Ken, nini unasema?
Nimeishi kukwambia mara ngapi huku ni kwangu?
Ati hapa ni kwako?
Yes, huku ni kwangu.
Nakwambia ufungue hii mlango.
Sifungui.
Nitaingia na hii mlango wewe.
Ingia kama wewe ni mwanaume.
Ati kama mimi ni mwanaume.
Yes.
Mama Ken, nini kinakusumbua?
Ingia.
Kwa sababu kwani nini kinakusumbua Mama Ken?
Unarushia nani hizi makofia zako?
Kwani siku hizi huna adabu mwema?
Hebu chukua hizi makofia zako.
Mama, ni adabu hauna ama ni nini?
Sina.
Tangia nimekusomesha hivyo, nimekusomesha yote. Hii ndio madhao ambayo unakuja kunionyesha.
Nani amekuambia kunisomesha kwako ndo utanikalia venye unataka?
Hakika wewe
Unafikia na kuogopa utafanya nini? Utafanya nini yenye hujawahi fanya?
Mama Ken, nifungulie hii mlango, nipe kifunguo ya mlango.
Sifungui.
Hii ni mambo mabaya sana ambayo unanifanya. Kwa sababu hakika uko na pesa nyingi kuniliko. Na elimu nilikusomesha kabisa nikakosa kujifanyia jambo lolote.
Nataka hiyo pesa unashinda ukiniimbia imbia hapa umenisomesha, nihesabie.
Basi nifungulie hapa nikatoe hiyo marisiti zote kwa sababu niko nazo.
Nihesabie. Sifungui.
Fungua ni
Marisiti zako nakupatia ziko kwa bag, si ziko kwa bag nakupatia saa hizi. Mimi saa hizi nime upgrade. Natafuta mwanaume mwenye ako na pesa kama mimi.
Aha. Aha.
Na ako na masomo. Pesa saa hizi si shida kwangu. Kuwa mpole.
Hii ni madharau ya aina gani? Hawa mama wanakuwa namna gani? Wamama ni vitu zangu natupa nje. Haki hii ni nini? Hii ni madharau ya aina gani Mama Ken wanifanyia? Ni madharau gani hii unanitupia mpaka manguo nje?
Enda. Na huku nisiwahi kuona, huku kwe kanyaga.
Unataka kusema ya kwamba kwa hiyo nyumba hizi ndio vitu ambazo niko nazo kwa hii nyumba?
Ishia, tokelezea. Hizo zingine ndazichoma. Hizo takataka. Na uende ukiendaga na sikutaki hapa.
We! Hivyo ndivyo maana ni vizuri umefanya. Mimi itakuwa mwanaume wa aina gani? Nitaanza wapi maisha haya? Ah, hapana. Hii haiwezekani, haiwezekani. Hakika. Ah, hii ni mbaya. Nimemsomesha mpaka amekuwa na madigrii zangu kwa sababu ya mshahara imekuwa kubwa. Anaona kama kwamba mimi ni takataka. Ah, hii hapana. Hii nimekataa. Nimekataa.
We, uende na usiwahi rudi hapa. Usiwahi rudi huku, enda. Kwenda kabisa, usirudi hapa.
Mzee. Habari ya siku mingi.
Yaku mzuri.
Naona umetulia tu hapa.
Nimetulia hapa.
Na si kwa ubaya, lakini endelea tu kukaa. Mimi niko mzima tu hapa, nilikuwa nikizunguka zunguka hapa kidogo, sina kazi ya kufanya leo.
Baba Karo. Hawa watu ambao unaona tunawaweka kwa manyumba zetu ni kisirani tupu. Kuna watu hapa. Nimebisha almost an hour. Sifunguli.
So what happened?
Sasa sijui nini Amekuwa na kizani nyingine sijui ni aina gani. Unajua mama,
Mama
mimi ndio nimemsomesha. Mpaka hiyo madigrii zote mimi nilitoa fedha zangu nikamsomesha.
Najua. Aha.
Lakini amefika kiwango kingine, hanioni kama mimi ni mtu.
Mama mmoja mwenye namjua.
Kwa sababu ya mshahara yake ni juu sana.
Si ulimchukua akiwa msichana hivi hivi.
Asikia kama ni kujinyoga mtu yangu.
Wewe mwanaume mzima, mama anakataa kukufungulia mlango.
Nakwambia mpaka amenifukuza na ameniambia huko nisije nikarudi, asinione huko.
Na ndio sababu saa zingine anapenda ama ni ndevu hujaachilia ndio uheshimiki. Nguo zirushwe nje.
Kani maji.
Kwangu si lodging.
Sasa mzee unaongea namna gani baba Karo?
Sio hivyo. Mimi unanishangaza. Kwani hauna nguvu? Huwezi gonga mlango teke. Unaona tu nisikie ama nifikirie tu. Wacha nikwambie.
Niambie baba Karo.
Mimi mama Karo alete nyokonyoko kidogo hivi. Hivi.
Hiyo jamii vile nimejaribu kuwaweka vizuri hiyo jamii.
Hiyo si mimi. Hiyo ni wewe. Wewe hujui. Hebu acha nifanye shughuli zangu, wewe hujui.
Sasa baba Karo umenisaidia namna gani?
Anza kunywa chai juu nimeona uko na hasira, alafu uniambie ni nini inakukula.
Mamu, hii siwezi kunywa hii, sina mpaka appetite.
Kwa nini? Si umezoea kuja hapa na kupatia chai?
Nashukuru, lakini leo kwa leo nina hasira mingi sana mama.
Ni nini? Niambie.
Ni huyu mama Ken. Can you imagine amenifukuza kwangu. Amekataa kunifungulia mlango. Mimi nimefika mwisho kabisa. Nimeona kabisa. Niende kwenye nitaenda niende.
Hebu tuliza juu unaonekana hasira siko juu sana. Uniambie hii maneno ndio nielewe ni nini inaendelea.
Mam, kama kuna jambo ambaye mama Ken ananionyesha madharau. Anakuja usiku, anadropiwa hapo nje na gari. Nikitaka nikimuuliza, ana hiyo nyumba yote inakosa amani. Kule kumekuwa ni vita. Akitoka kwa gari unasikia anacheka, wanacheka, wanacheka, wanakaa almost dakika 20 pale nje wakicheka.
Na uko kwa nyumba.
Na niko kwa nyumba. Lakini juzi kuna wakati amekuja saa 7 ya usiku. Nikimngojea, nikimpigia simu, simu inalia, inakatwa.
Na ukimuuliza anakwambia alikuwa.
Analeta shida, nyumba inakosa ukalika, inakuwa shida. Kumekuwa kubaya sana mama. Lakini mama, nimeona kwamba nimekuja siku ya leo. Unione ya mwisho. Mimi nimeamua,
Yaani umefika hapo.
nimefika mwisho mama. Either niwamalize wote, nimalize yeye, nimchome huko, ama mimi nijimalize. Mama, hiyo nimeamua.
Mtoto wangu, vile nitakwambia hiyo maneno yote nimesikia.
Ndio mama.
Mi najua ukirudi kwa ile boma utaenda kuleta faragano huko. Mambo baya itokee. Mimi kitu yenye ningekwambia kama mtoto wangu, juu umejileta, umetoka huko, umekuja hapa na uko mzima. Ningekwambia kwanza ukae kando na huyo mama. Hasira ikisharudi chini, tutaenda tuongee, tujue shida ni nini. Juu hii ni mambo tukatakaa chini tusuluhishe. Lakini saa hii nikisema nikwambie urudi huko, mambo baya inaweza tokea. Na unajua vile kuko kubaya. Mimi nitajua venye nitakuita na niite ule mama, tukae chini, tuongee na tuite wasee, hiyo maneno tusuluhishe. Kwa sababu yako na familia yenye umependa. Mimi ningekuomba take time. Juu ile hasira uko nayo, unaweza enda uchome hiyo nyumba. Ama uende uwe huyo bibi, ama uharibu watoto. Na juu sitaki hiyo maneno, washa ukae kando na huyu mama na yeye akae kando, kwanza hasira sirudi chini.